Georgia tunaweza. Chuki za nini?
Pasha sauti kidogo.
Acha kukunja sura, utaharibu sura yako bule. Haujawahi kuniona.
Hiyo akina damu
Mimi naitwa Aimable. Ukimwona mwingine fake. Sisi wote ni wa Georgia, tunapita na kushuka, ila sisi tunauweza kimziki. Hata ukikuja kivipi, mimi hauniwezi. Mziki mimi naweza, hata uje nani, mimi kila mziki wote napiga tu. Yeah.
au sio?
Yeah.
Kwa wewe ni rapa vipi mwana?
Gaba, Baba, TV, TV, Gaba, Gaba, TV, TV.
Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV, ni mara nyingine tena tupo on air tusoma Justin City Boy Mnyamwezi, au sio? Yeah, tupo live ndio tunapiga mastori na moja kati ya wastaa wakubwa kutokea nchini Atlanta. Atlanta baby, I already know what's going on, au sio? Tupo live muda huu. So mtamjua yeye ni nani na kwa nini yuko hapa kwa siku ya leo, au sio? Yeah, mwanangu inakuwaje?
Fresh kabisa.
Ah, naona umepoa babu.
Yeah, ni hivyo tu, kawaida tu.
Au sio?
Yeah.
Pandisha kisauti kidogo sababu watazamaji wetu wapate kusikia vizuri. So wewe unaitwa nani? Kabla ya yote nitaka kujua wewe unaitwa nani?
Mi kwa majina naitwa Aimable Nibitanga, lakini kwa majina ya kiusanii naitwa G11B.
G11B.
Yeah.
Da, I say hiyo jina ya G11B ulipataje au ilikuja kutokana na nini mwanangu?
Tu nilifanya fanya tu hivyo hivyo tu kwa sababu nimeona tu hiyo G na ile 1, kwa sababu ile 1 ni namba moja ile.
Namba 1.
Ya namba moja. Alafu ile B ile niliweka tu, yani ni herufi kwa nani ya kwenye majina yangu.
Yeah.
Yeah, nikaamua niweke hivyo tu.
Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo wewe kama wewe kwa nini kitu gani ambacho kilikufanya uje ukuwa msanii?
Kwa msanii mimi nilianza tangia mwanzo.
Ulianza kuanzia mwanzo.
Yeah, tangia mwanzo bro. Yeah.
So hapa Marekani una miaka mingapi?
Hapa Marekani ni 9 years.
9 years.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri kabla ya yote wewe kuja kuwa msanii ulianza kwenye gospel, I mean choir. Ulikuwa unaingia kanisani lakini mara pa ukaoa ukapotea ukarudi kwenye usanii. Vipi, tuambie vizuri, kwa nini uliasi kanisa na ukatoka kwenye mambo ya Mungu ukarudi kwenye muziki wa kidunia wewe kama wewe?
Cha kwanza mimi nilikuwa naimba kabisa, nilikuwa mwanakwaya. Lakini kipindi nilikuwa mwanakwaya, yani sikuwa napenda nini niwe mwanakwaya pale. Yani mimi mwenyewe niliona tu kipaji changu mimi sio kuimba mwanakwaya, yani Bongo Flava yani, kwa sababu nilianzia tangu mwanzo, tangu mtoto mdogo sana. Yeah.
Kwa hiyo muziki wa kawaida ndio kipaji chako, au sio?
Ndio.
Sasa kwa hiyo kwaya ilikuwa tu kama kutafuta mademu au vipi? Sababu nyie vijana mara nyingi sana mnakimbilia sana kwenye kwaya, mkishapata michepuko basi mnajitenga tena na kanisa, au sio?
Hapana, swaga swaga pale nini?
Kwa hiyo ulikuwa unaenda kanisani, hivi tuambie sababu za kwenda kanisani.
Kwenda kanisani.
Yeah.
Nilikuwa na pale kanisani kwa sababu si unajua mimi pale nilikuwa na rafiki yangu pale. Hasa rafiki yangu huyo. Sasa nikaona kwa sababu ishakuwa siku nyingi sana, mimi ni rafiki yangu nini kitambo sana. So nikaona acha tu na mimi nize pale pale na kanisa pale pale tu.
Kujiunga na kanisa. Kwa hiyo kwa nini sasa siku hizi tena uendai kanisani?
Siku hizi naenda mara moja na moja, lakini sio sana, lakini sio pale kanisani nilikuwa naimba zamani, nyingine kanisa tu. Yeah.
Au sio?
Yeah.
Hebu tuongelee kwanza kidogo kuhusiana na kazi zako. Hivi wewe kuna mziki fulani ambao ulikuja kutoa? Hebu tungetaka utuimbie live, na kabla ya yote sasa hivi una miziki mingapi since uanze kazi zako za muziki?
Sasa hivi na miziki kama minne hivi.
Zote zipo kwenye YouTube au vipi?
Bado hajatupa kwenye YouTube bado.
Haijaingia kwenye YouTube.
Bado.
Sasa ngoma gani ambayo ipo kwenye YouTube? Kwa sababu watazamaji wetu wa Ga Power TV wapate kuelewa, oh, kumbe huyu naye G11B ni msanii, acha tufuatilie kazi zake ambazo anazozifanya. So ngoma gani ambayo ipo kwenye YouTube sasa hivi? Na channel yako inaitwaje?
Sasa hivi mziki bado sijautupa kwenye YouTube, Kwa sababu nilikuwa bado ningali busy kidogo, lakini juzi juzi hapa ndo nikaenda kwenye studio pale, tukaongea ongea na wenye tulikuwa na rekodi nao kwenye studio pale, nikamwambia kama hiyo muziki ambayo nimerekodi saa hii inatakiwa next week ni YouTube pale kwenye YouTube pale.
Release, au sio?
Yeah.
Au sio mwanangu? So tungetaka kwanza kujua, tungetaka kujua utupatie kwanza flow kidogo tu ya ngoma yako ili watazamaji wetu wa Ga Power TV waamini kwamba oh, kumbe G11 ni msanii nimemkubali sana kinyama yani, au sio mwanangu? So ungetuimbia kwanza kidogo ili watazamaji wa Ga Power TV wapate kujua, oh, huyu mwanangu nimemkubali, au sio? Hebu tuende kazi baba. Tuende beat kidogo tu, hata dakika 5 tu itatosha mwanangu, au sio? Unajua mtu hajui wapi atakapotoboa. So sasa hivi watazamaji wetu wanatufuatilia duniani nzima, so piga kidogo, ambaye atakusupport basi anakusupport mwanangu, kwa sababu wewe ni msanii na wale watakao kubali watakubali, au sio mwanangu? Kwa hiyo piga kidogo tu basi, afu tuone turudi kwenye mambo mengine.
Yeah. Mapenzi hayatestiwi, ukipenda penda kweli. Mapenzi hayatestiwi, ukipenda penda kweli.
Tuendelee, mbona umestop?
Tunaendelea bro.
Endelea. Mbona umecheka?
Ukipenda penda kweli. Wengine wanajinyonga kisa mapenzi, mapenzi. Na wengine mpaka wanakonda kwa ajili ya mapenzi, mapenzi. Mapenzi mdodo mbaya, ukikurupuka au kung'ata. Yeah.
Au sio? Nimekubali, au sio mwanangu? So hiyo ni mziki wako mpya au tayari upo kwenye YouTube hiyo? Itatoka very soon.
Hii ni muziki wangu mpya ambao utatoka next week.
Kwa hiyo unawaambiaje mashabiki zako au watazamaji wetu wa Ga Power TV?
Chenye nikawaambia tu bazidi kutusapoti, bila mimi au bila wewe. Najua bila wewe sisi hatuwezi kufika mbali.
Au sio?
Yeah, kwa hiyo yeah.
Vipi? Ya vipi kuhusu tuambie kwanza kwenye maisha yako wewe ni mtu gani? Tofauti na usanii, wewe ni mtu gani?
Mi ni mtu tu yani sipendagi umbea umbea nini.
Upendagi umbea umbea.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo vipi? Una mke? Umeoa au vipi? Upo single?
Mke ninao.
Mke na watoto wangapi?
Na watoto wawili.
Na watoto wawili.
Ndio.
Hebu tuambie, unaweza tuambiaje ama unaweza washauriaje watu ambao wapo kwenye ndoa? Wewe kama msanii, tena kama mtu ambaye mwana ndoa tuseme.
Mimi chengine sawa shauri tu yani basikurupuke, yani wasioe hivyo hivyo, yani nitakiwa kwanza wajipange kwanza.
Wajipanga.
Yeah.
Kwa hiyo vipi, wewe ulipropose kuoa ama ulijipanga kabla ya yote?
Nilioa lakini
Mbona shida kuongea mwanangu?
tunaendelea bro.
Yeah.
Yeah, nilioa lakini ilipita changamoto nyingi sana. Yeah.
Changamoto nyingi sana.
Yeah.
Lakini tetesi zinazovuma hapa Georgia, wewe ulikuwa na umeolewa mwanangu. Yaani uliasi yako ukaanza kuishi maisha ya kwao na mke wako. Vipi hizo tetesi tunazisikia sana, zina trend sana hapa mjini Georgia. Vipi? Unaweza ambiaje watu ambao wanazo zagasa habari kama na hizo kwamba wewe ulitoka nyumbani kwenu ukaanza ukamia state na kuwa na mke wako ukaanza ishi pale? Vipi hizo habari ni kweli au ni uongo? Hebu tuweke kwanza wazi hapo mwanangu.
Kwanza hiyo swali ambayo niuliza ni nzuri sana. Kwa sababu hata mimi nazisikia hizo habari lakini sio kweli. Mwanamke wangu wala hajawahi kunipeleka eti nyumbani kwao, eti naenda kuishi nao kwa nyumbani kwao. Hamna. Yaani huko kwenye nilikuwa kwanza nilikuwa na maisha mazuri sana tu. Nilikuwa na maisha mazuri sana. Nilikuwa na nyumba yangu pale bro. Yeah, nilikuwa na nyumba pale.
Ulikuwa unaishi mwenyewe au na familia yako?
Nilikuwa naishi na familia yangu pale bro.
Yaani wewe na mke wako na watoto wako.
Ndio.
Tupige story kidogo.
Yani cha muhimu tu wewe wasizidi kusema sema maneno ambayo yenye sio kweli.
Sasa leo hii unaishi Georgia vipi? Kwa nini ume kule ambapo ulikuwa unaishi na unahisi kwamba wewe ulikuwa maisha mazuri? Leo hii tena umerudi Georgia bro. So Kipi kilichokufanya tena urudi Georgia? Najikubali na mimi ni star kutokea Georgia, au sio? Ningetaka uaminishe wasanii au uaminishe wenzako, mashabiki zako kwamba wewe unaweza kazi ya muziki, au sio? So ningetaka utupigie mwingine flow tofauti na ile ambayo ulioimba ndio tumalizie kipindi chetu, kwa sababu naona nyuma kamera director Toto anazingwa sana, au sio? Hebu twende flow ya mwisho basi ya kuaga mashabiki na uongee baada ya kuimba ndo uongee neno la mwisho kwa mashabiki zetu au mashabiki zako wa mashabiki zako na mashabiki zetu wa Ga Power TV wanaotufuatilia right now. So ningependa kwanza upige flow ya mwisho mwisho tofauti na ile ambayo ulipiga before, au sio? Twende kazi babu, I'm ready.
Yeah. Georgia tunaweza. Chuki za nini?
Pasha sauti kidogo.
Acha kukunja sura, utaharibu sura yako bure. Haujawahi kuniona.
Hiyo akina Diamond mwanangu.
Yeah, sinaimba bro muziki.
Ah, imba tu yako, yani yako yako mwanangu, yako au sio? Sio akina Diamond, yako ya kichwani. Wewe si ni msanii, sio akina Diamond, imba yako bro.
Changamoto hiyo. Yeah. Mimi naitwa Aimable. Ukimwona mwingine fake. Sisi wote ni wa Georgia. Tunapita na kushuka. Ila sisi tunauweza kimziki, hata ukikuja kivipi, mimi hauniwezi. Mziki mimi naweza, hata uje nani, mimi kila mziki wote napiga tu. Yeah.
Au sio?
Yeah.
Kwa wewe ni rapper vipi mwanangu? Naona umekuja umeanza hip hop, ha? Au vipi?
Yeah.
Wewe ni rapper unapiga zote ama vipi?
Bro, mimi napiga zote.
Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo vipi unaweza ambiaje mashabiki zako na mashabiki zetu wa Ga Power TV, kwa sababu right now ndo tumefikia mwisho wa kipindi chetu.
Bazidi kunisupport tu. Bani support, yeah, bani support tu.
Wazidi kusupport.
Yeah, najua kila kitu kwa sawa, kinisupport itakuwa fresh kabisa.
Neno moja basi kwa media kama ya Ga Power TV au mashabiki zetu wa Ga Power TV.
Yeah, nimeshukuru sana yani, tena sana kabisa. Sikutegemea kama ningekuja kuwa kama hivi yani ukanioji nini. So nimeshukuru sana yani, asante sana.
Au sio mwanangu? Yes, ndugu watazamaji wa Ga Power TV, T11B kutokea Atlanta, Georgia, au sio? Ni msanii bado ndo ameanza. Kwa hiyo anaomba support yenu. Nafikiri mmesikia alivyoimba kutokea interview yetu ya siku ya leo. Kwa hiyo ni msanii tu bado ndo ameanza. Kwa hiyo anahitaji yeye ili afikishe malengo. Mwanangu, una ndoto ya kuja kuwa kama msanii gani wa Bongo wa Tanzania? Kama kina Diamond au kina Harmonize, kina Rayvanny, kwa the way unavyoimba wewe.
Bakina Diamond pale.
Kina Diamond.
Yeah.
Yaani unataka kuja kuwa kama Diamond.
Ndio.
Kumiliki mipesa nini?
Yeah, so hata mimi mwenyewe tu au si?
Hata muonekano. Au si?
Yeah.
Nakubali sana babu. So hii mwisho wa interview yetu. Kwa hiyo zidi kutufuatilia Instagram, utampata Aimable King au G11B kutokea Instagram au WhatsApp, au sio? Na nyuma kamera tulikuwa na mwanangu The Mule OG, au sio? Mtangazaji wenu ni mimi Side Mnyamwe, Tazama Justin. See you next time.